Sana kwa sababu ni mwendelezo wa mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa miaka mingi sana. Siku ya leo jambo kubwa ni kuintroduce usiku ambao utaenda kutambulika kwa jina la Nairobi Night Rumble. #KubwaKuliko. Sasa maelezo ya siku hii ina maana gani nitayatoa kidogo kwa ufupi, alafu tutapata wasaa wa kuzungumza na partners wetu wengine ili basi muweze kuelewa kwa undani, lakini mkawafahamishe Watanzania wenzetu, kwa sababu nyie waandishi wa habari ndio nguzo yetu kubwa sisi ya existence. Jua kwamba ukitaka mpira mzuri wa kimataifa, DSTV kupitia SuperSport ndio nyumbani kwake. Hivi jana tu tumetoka kumuona mnyama Simba akifikisha pointi 6 akibakiza mechi moja tu ili aende akavunje rekodi ya kucheza robo fainali ya CAF kwa mara ya 4 mfululizo. Piga makofi kwa Simba.
Mtu kazi ni mtu wa kazi. Sijawahi kuongea pole pole hata siku moja. Ukisikia naongea kwa sauti ya unyonge, basi ujue hali yangu imekuwa tete. Sawa sawa, ukimwona kiongozi wa chama anachechemea, basi ujue uchaguzi ni mgumu sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwanza kwa wote tuliokuwepo hapa, waandishi wa habari, nawashukuru viongozi wangu wa Peak Time. Eh bwana, nawashukuru sana DSTV kumpokea Karim Mandonga, kumrudisha Kenya kwa mara nyingine. Eh bwana, Karim Mandonga mtu kazi, sasa anarudi Kenya kwa mara nyingine tena kupitia utawala miongoni wa DSTV. Karim Mandonga mtu kazi. DSTV sasa wameamua kumlea Mandonga mtu kazi na kumpa fursa kubwa katika nchi yake ya Tanzania. Hii taarifa nawafikishia ndugu zangu wa Tanzania wote wakae na kujua Mandonga mtu kazi sasa anatoka Tanzania anarudi tena Kenya. Na wapa ripoti tena wale wa Kenya waliokuwa wanasema Mandonga mtu ya kuchochi, sasa anarudi tena kuchochi zaidi ya pale, kwa sababu nilimpiga Daniel Wanyonyo, maana alikuwa anaitwa Daniel Wanyonyi, nikambadilisha jina nikamwita Daniel Wanyonyo. Sasa basi nimejipanga kivingine na natoka Tanzania na DSTV narudi tena Kenya. Naenda kukutana na mtu mmoja bondia kutoka Uganda. Yaani huyu bondia wa kutoka Uganda sasa anakutana na Mandonga mtu kazi. Eh bwana, huyu Kenneth Kambongo si hakuna, huyu sio Kenneth Kambongo. Huyu anaitwa Lukia tu. Huyu Kenneth tumembadilisha jina lake chap, huyu tunamuita Lukia kuanzia sasa na muda huu. Akae akijua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi sinaga kulemba. Napendaga sana siku zote nije na slogan mpya kwenye mchezo wa boxing. Sasa nimekuja na ngumi mpya ambayo imetoka jangwa la Sahara kwenye upepo mkali, inaitwa Mlunga Mbunga. Hiyo Mlunga Mbunga ni hatari sana. Yaani huyu Lukia akikutana na ngumi ya Mandonga, maiti yake inapotelea angani. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, nimekuja kivingine. Na nawataarifu wa Tanzania, sinaga udhaifu huo. Yaani akae akijua akinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu. Atake anapigwa, atake anapigwa. Lukia Mbongo lazima tumpige na lazima tulete heshima ya bendera ya taifa la Tanzania. Kwa heshima ya DSTV. Eh bwana, mimi nitapigana mpaka Yesu anazaliwa tena kwa mara nyingine. Lazima watu wajue taifa la Tanzania, Karim Mandonga hajakuja kuleta heshima mbaya, kwa sababu hapa nyuma umeona na jeshi moja limevurugwa, afu nataka litangaze amani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, jamani, hatuwezi kukubali tu age tu hivi. Tukapigane mpaka Yesu anazaliwa tena na tupigane mpaka mtu anakufia ulingoni. Hii ngumi ya Mlunga Mbunga, hii ngumi ni kazi yake ngumu sana, kwa sababu hujawahi kuona binadamu anaokosa kaburi la kuhifadhiwa. Lakini kwa mara ya kwanza huyu Lukia anakutana hii ngumi ya Mlunga Mbunga, atapoteza maisha yake na familia yake hawatomuona, kwa sababu anapigwa ngumi kali, anapotelea angani. Yaani maiti yake itakuwa imesomeka hivyo. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, sasa nimekuja kivingine na nimekuja na ngumi mpya na itaarifu leo kwa niaba ya DSTV kumtoa Karim Mandonga Tanzania Kumpeleka Kenya. Kenya tusiende kutia huruma. Tunapotoka Tanzania na shangwe, na tuondoke mpaka Kenya na tuingie na shangwe kubwa. Wakenya wamekaa wanatusubiri, wanasikilizia mlio. Je, watu wanakuja kivile vile au wanakuja na kinyonge? Bwana, si hamnaga unyonge. Hakuna kutia tia maji, eti tia maji ili apoe, haitakiwi hiyo. Yaani tupigane. Afunge traki, ajue kabisa bwana Rukia anaenda kukutana na mtu wa pilika pilika na mishindo mishindo yangu, anatakiwa aivumilie. Rusha hiyo lazima alizingatie, kwa sababu ni mtu ana afya yake, ni mtu ana power. Hapa niko na maprofessional mabondia wenzangu wa Tanzania na tutaenda kuwakilisha taifa kwa pamoja. Bwana, ushindi huu sio upate mimi tu. Mimi naamini kwa Tanzania na kwa heshima ya DSTV na Keep Time, wote tuwe pamoja. Oya, tuwe pamoja wanangu. Mandonga ni mtu kazi, ni mtu wa kazi. Kwa hiyo Peak Time ni wakati wetu. Sasa tuwakilishe kupitia DSTV. Mandonga mtu kazi akiwa na Watanzania wenzie wanaenda kuwakilisha jambo la East Africa. Sasa hii Afrika Mashariki na Kati tena. Hakuna kulemba. Yaani ukisikia mwamba huyo hapo, sasa ndio mwamba anaotaarifu Afrika Mashariki na Kati. Karim Mandonga mtu kazi.